Okay, karibu kwenye session nyingine ya access list configuration, concept and configuration. Umuhimu wa access list unatakiwa kujua inafanyaje kazi, ambao tunasema allow or deny traffic. Yani short definition ya access list ina allow or deny traffic. Kwa kazi yake ni kupermit or deny traffic. Permit, tumia neno permit. Permit or deny traffic. Sawa, ni level nyingine ya security. Unamruhusu huyu afanye hichi, huyu asifanye hichi. Unamruhusu huyu aende huku, huyu asiende huku. Hiyo ni ya kwanza meaning. Sawa. Ya pili unatakiwa kuelewa traffic direction. Yaani definition ya access list simple ni hiyo, una permit or deny traffic. Lakini traffic direction. Hii ni jambo la muhimu sana. Kwenye access list we have two ways of traffic direction. Kuna direct, kuna inbound traffic and outbound traffic. Yaani usipoelewa hii itakuchanganya sana kwenye ku apply access list, ambako this help to know where to apply traffic, nani to apply access list cha kwanza. So kwenye access list sasa, ukishaelewa hiyo inbound and outbound traffic, tunasema an interface can have one access list per direction. Yaani kwa mfano nikiwa na inbound traffic pa nini, pa protocol. Nikisema pa protocol namaanisha hivi, nikiwa na IPv4 na IPv6 ndo maana yake ndo hii. Ukiwa na IPv4, ukiwa una apply access, ukiwa una check direction ya access list, IPv4 itakuwa ni single. Maana yake naweza nikawa na one inbound and one inbound and one outbound, lakini siwezi nikawa na two inbound, haiwezekani. Kwenye IPv6 hivyo hivyo, one inbound and one outbound. Hii inamaanisha nini? Hizo traffic direction inamaanisha kitu kifuatacho. Naomba nichore hapa tuelewane kabla sienda kwenye types huko. Hii ni connection sawa, ya router A to B. Alafu tuna switch yetu hapa na switch hapa, alafu tuna users. Sawa, tumewa connect kwenye switch yetu hapa. Hivyo tuna network yetu, lakini hapa tuna PC namba 1, tuna PC namba 2, tuna PC namba 3 na PC namba 4. Unapoambiwa pa direction ni nini, naomba tusikilizane kwa makini. Traffic inatoka from A, from 1, naweka alama nikimaanisha inaenda kwa namba 3 au 4 kati ya hizi, sawa, traffic. Sasa direction unaisomaje?
Unakaa hapa kwenye moja, unasema hivi, hii ndio interface ya router. Hii ni router interface 0/0, labda tuseme hapa ni gigabyte 0/0, hapa hivi ni gigabyte 0/1, hapa hivi ni gigabyte 0/0/0, hapa hivi ni gigabyte 0/1. Unapoambia pa direction unamaanisha hivi, nikiwa kwenye 1, naomba tuzingatie, nikiwa kwenye 1 hii traffic inaenda hivi, natoka hapa sasa, natoka hapa, hamna nani kweli nitamka, natoka hapa naenda hapa, nikifika hapa hii point hii hapa, hii inaitwa in, kwa sababu unaona napanda hapa, hii inaitwa in, yani naingia kwenye interface. Hapa panakuwa ni in, kwa hapa panakuwa ni inbound, naingia kwenye interface. Nikishaingia kwenye hii router, nimeingia huku ndani ya router, nataka kutoka sasa kwenda nje kwenye E, naenda huku, E inakuwa ni out, hapa panakuwa ni out, hapa panakuwa ni out. Manake nimeshaingia kwenye router, nimetoka. Nikiwa ninaendelea hapa, nakuja nafika hapa, hii inakuwa tena ni in kwa sababu naingia kwenye router in. Alafu nikifika hapa, nikienda hivi nakuwa ni hapa hivi, panakuwa tena ni out. Kwa hapa panakuwa ni nini? Out. Traffic ikiwa imetokea kwenye 1 to 1 kwenda kwenye 3 au kwenye 4, zile interface za router zinasomeka hivi. So ikitoka kwenye moja hapa, hii interface ya kwanza ni in, maana yake inbound. Ikitoka kwenye router kwenda huku inakuwa ni outbound direction. Ikiingia kwenye ile router inayomulika, yani ile inayoiface ile traffic, so unaona traffic kama inaiface hivi kuja huku, yani kama inaiface hivi, inaitwa nini? In nyingine. Kwa hata hapa ilikuwa inaiface interface, hapa ilikuwa inatoka kwenye interface, hapa inaingia kwenye interface ni in. Ikikaa kwenye router imeprocessiwa inatoka, inaitwa out. Hiyo ndio ya kwanza. Tunakuja sasa B ana reply. B ana reply. Kwa hiyo sasa hivi tunasema hapa kwamba hapa sijui tuandikeje, lakini nataka niandike moja alafu hivi 304, manake hawa wamemreplya sasa. Hii rangi ya kijani inamaanisha B ndo amereply, ana reply sasa traffic inavyokwenda. Tusikilizane tena, hapa kuja hapa itakuwa ni inbound. Si amesha kuja huku imeprocessiwa na reply, hii itakuwa ni inbound. Inbound ikiingia ikiprocessiwa, akitoka hapa hivi inakuwa ni out. Hii traffic direction ni ya muhimu hasa ndugu yangu, bila hivyo access list huamki. Sio tu kwenye router, hata kwenye firewall. Yaani huamki popote kwenye access list. Utafunga vitu ambavyo sivyo. Outbound, alafu itatoka ikifika hapa inakuwa tena ni in. Nimeweka hizi rangi tofauti ili tuelewane kwamba traffic inatoka wapi kwenda wapi. Hapa inakuwa ni in. Alafu ikitoka hapa kuja hapa inakuwa ni out. Hapa inakuwa ni out. Outbound traffic. Hizo ndo direction za access list. So ukishajua maana ya access list, ni vizuri ukajua direction za traffic kwenye access list, alafu ndo utakuja types na jinsi ya kuziconfigure hizo types za access list. So naomba tuniulize swali kwenye traffic direction. Kuna mtu mwenye swali? Tuko pamoja eh?
Mr. Minji, hiyo inakuwa ni kama concept ya firewall.
Yeah, firewall ni feature moja ina filter traffic in and outbound traffic. Sasa concept ni ile ile in and out, yani traffic ipi inatoka, traffic ipi inaingia. Hata kwenye access list ni hivyo, traffic ipi inatoka, ipi inaingia, ili uweze kujua kwamba nina block traffic inayoingia. Nikiwa hapa kwenye user, hapa user moja, nisipojua hii traffic inatakiwa kuiblock wakati inaingia au wakati inatoka, naweza nikajikuta nimemsababisha huyu user mmoja asiende sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo lazima nijue nimeambiwa ni apply wapi, ni kwa kulingana na maelezo haya niliyopewa. Je, hii inatakiwa kwenda outbound au inbound? Yaani hizi definitions za outbound ni kama zilivyo firewall, lakini zinatusaidia kujua direction. Yaani hata ile maana ya outbound na inbound kwenye firewall inamaanisha direction ya traffic yako. Nikiwa kwenye interface wapi ni in, wapi ni out. Sasa hapa nimeweka hizi mbili ili tuelewane kwamba ikitoka huku ikifika hapa ni in, out. Ingekuwa ni moja tu peke yake ni in and out. Yaani maana yake tungekuwa tuna huyu hapa, huyu, oho, nini kimetokea? Tungekuwa tuna huyu hapa na huyu peke yake kama firewall ilivyo. Lakini kwa sababu nimeweka two nodes, maana yake nataka uelewe kwamba ukiwa unafanya access list unaweza ukaambiwa PC1 asiwasiliane na PC3 peke yake. Sasa je, traffic na apply wapi? Direction ipi? Ili nisije nikasababisha PC1 asije akawasiliana pia na PC4. Sio, umenielewa?
Sawa kabisa.
So hizi direction zinakupa ufahamu na apply wapi. Wakati sisi tunafanya practical tulikutana na swali moja la kuzuia wifi zote zisiwasiliane na nani, zisiguse internal network. Kwa hiyo kulikuwa kuna ka wifi hatukukiona, sisi tuliconfigure tu VLAN kwa wifi. Hatukukiona. Kwa hiyo kitakuwa huku mimi sijui. Ila kuna namna ya configure wifi. Tukisema siku moja tufanye configuration za wifi, tutafanya kwenye packet tracer, lakini umeona eh? Kwa hiyo unafanya afu unaambiwa uzuie labda huyu our guest users wasije huku. Interface imeunganishwa hapa. Usipojua we apply wapi, ukajikuta umeapply hapa hata kwa haraka haraka uka-apply hapa. Unaweza ukashangaa labda wasiwasiliane na user yoyote wa in wa nini? Wa in, wawasiliane tu na wengine wa kwenye internet huko. Uka-apply hapo utakuta hawa user wanaenda huko. Hawa guest wanatoka wanaenda vizuri tu huko. Lakini ukiapply hapo mwanzo, hawaendi hata huku, wanaenda hivi, wanaruhusiwa tu kupita huku. Huko hata ukawa fiki. Kwa hiyo ndo concept ya direction ya traffic. I say ni ya muhimu ndugu zangu. Bila hivyo access list hatuamki. Tumeelewana hapo eh? Kuna swali? Kaka nimekujibu eh?
Nimekupata kaka, nimekupata. Shukrani sana.
Na mwingine yote ambaye kikweli asante kakaangu. Kwa mtu yote ambaye bado pia nimemwacha naomba aseme. Hii naomba ni save. Naomba ni save. Nitaituma kwenye group pale. Ah, sihakosea kuandika. Nitakaweka pale ili tukikumbuke. Ndugu yangu usipoelewa una apply wapi, access list inakupiga chini hiyo. Na access list inatumika sana ndugu. Itakupiga chini, unashangaa umepoa kwenye organization una watu umetushikia chini. Ndio nimewashikia ndugu zangu, poleni. Kumbe hii tutashare baadaye. So kama tumeelewa hapo, tunarudi, sitaandika hapa sana. Tunakuja types of access list. Ambapo kwenye types of access list ziko types mbili. We have two types. Kuna standard, hii ni based on Cisco. Huawei hawaiti standard na extended.
Sawa eh? Sawa eh? Hizo ndo types mbili. So what is a standard? This is access list which deal only with source address, source IP address. Yani imemaliza, ina deal only na source, cha kwanza. Alafu cha pili, applied closed to destination. Yani ukikosea kuapply unazima watu wasiende kwenye mtandao, nakwambia. Close to destination. Kwanza ina deal only with source IP. That means have one parameter, have only one parameter. Sasa hii inatumika sana kwenye issue za SSH. Le swala la kwanza utaona walisema allow only these users, pale unatumia standard, tutaona. Alafu kwenye issue za NAT, network address translation, unatumia pia standard. Kwenye issue za kuna baadhi ya firewall kuzuia kuallow labda traffic fulani ipite huku isipite huku, unatumia tu standard. Lakini anaposema apply close to destination, manake ni hapa, kama nina standard access list, nataka kumzuia huyo hapa asiende kwenye hii network hapa. Assume hapa pana network nyingine, naomba hiyo assumption we take for now. Hapa pana network nyingine, network C, network C. Sasa access list nimetaka kuiapply kwamba nataka ni apply sasa nani hawa hapa, kwa sababu ina deal na source, namtaka huyu hapa asiwasiliane na hawa hapa. Nafanyeje? Yaani huyu mmoja, oh, mbona ngoma select, eh? Huyu hapa asiwasiliane na hawa. Anaposema apply close to source to destination, anamaanisha hivi: ukiapply hapa au hapa au hapa, manake ni close to source. Manake ni nini? Kwa sababu ile inadili tu na source, utamzuia huyu mmoja hata kufika kwenye C, hatofika kwa sababu tayari umesha apply hapa, hana parameter nyingine ya kufanya specific, hayuko more specific. Kwa hiyo sasa nikimapply huku kwenye hizi interface hii, hii au hii hapa, I say nimemzuia hadi kwenda kwenye C. Anaposema apply close to destination, tunategemea kwamba uje kumapply hapa, maanake utamziba tu kwenda huku, ila huku anaweza akaenda. Kuna swali hapo? So maana ya kuapply close to destination ndo hiyo. Ukimess up access list ya standard una block, tutaona. Bahati nzuri tuta practice kesho, tutaona. Ukimess up tu, alo, mtu aende kwenye internet. Kwa hiyo tutatengeneza ka network ambako katakuwa na C ili kutest hizi standard, hizi access list. Kwa hiyo anaposema close to destination, unachagua the very specific interface. Unless ukiambiwa ufanye kwenye SSH, no need for you to choose yet interface gani. Ila tu apply kwenye interface. Pale tuna apply kwenye line VTY sijui. Ukiambiwa u apply kwenye NAT, wewe haudili na interface, wewe unadili na NAT. Tutakuja kuona wakati tunasoma NAT. Lakini ukiambiwa uzuie user ukatumia standard, I say you need to apply close to destination. Bila hivyo utamzuia yule user asipate internet popote. Haya, hilo la kwanza. Sitakuwa na mengi juu ya hapo. Tunakuja extended. This access list has one more than one parameter. Mean we can have IP source slash destination. We can have port number, source and destination. We can have protocol. Yani hadi OSPF una limit huku kwenye extended. Sawa? Protocol, for example labda telnet only, let's say SSH au ile 80 au 443 Port zile za TCP au UDP. So here we can have more than one protocol. Yani elewa hivi, more than one parameter. Maana yake ndo hiyo. Sawa? Eh? Maana yake ni ndo hiyo. Hii hapa applied, hizi ndo concept, tuseme concept ambazo unatakiwa kuwa aware nazo, lakini this deep deep, yani sio kwamba iko kama ninavyoelezea hivi kirahisi. Sio kirahisi, I mean kidogo. Nitaonyesha sample hapo. Kuna vinoti vyangu nilishaendaga kipindi fulani hivi. Nitaonyesha hapa applied closed to source but not necessary. Inashauriwa kwamba pia yenyewe apply close to source. Yani hii hata ukiapply sasa, ukiapply hapa no problem. Hata ukiapply hapa no problem, kwa sababu unakuwa umespecify source and destination. So no need for you to worry. Yani haitazuia, itacheki source and destination. Remember, the source IP and the destination IP never change. The only things change is MAC address. Tutakuja kuona hiyo concept leo, hichi kineno nilichokiongea hapa tutakuja kukidiscuss siku nyingine, tuone kwenye simulation. So hii extended inakuwa ni pana, unaweza ukaweka hapa, yani popote unaweza ukaweka, but they prefer kwamba tuwe tunaweka close to source. Kwa mfano kama namzuia mmoja kwenda kwenye tatu au nne, namweka tu hapa. Lakini lazima nikiwa namweka hapa najua kabisa hii ni in. Hiyo ndo muhimu. Nikiwa labda namweka hapa ndio ni close to source, lakini mbele kidogo hapa najua ni out. Kwa hiyo lazima pia bado natakiwa kuelewa direction ya traffic yangu. Kwa sababu kuweka sio shida, direction ni vipi? Kwa mfano pale mwanzoni niliwaambia kwenye standard tunaweka close to destination. Ila lazima ujue traffic imetokea wapi, imetokea kwenye moja. Kwa hiyo hapa ni out. Ukifanya makosa ukaandika in, I say traffic zinapita. Unakuwa huja apply chochote. Kwa sababu iko hivi, traffic ikitokea kwenye moja ikaenda ikatoka out, source anakuwa bado ni A, ni huyo moja. Akiingia hivi huyu aka reply, hawi tena source. Source anakuwa ni destination, ni huyu tatu. Kwa hiyo akifika hapa unakuta access list yako inaonyesha source anatakiwa kuwa huyu ndo ablokiwe. Ila sasa hivi source anaonyesha ni huyu. Kwa hiyo anapita zake anajibu. Tutaona baadaye. Tutafanya simulation hizo kesho. So this is how access list work kwenye standard na extended. Now range yake, range inaanza from 100 to 199, na hii hapa range yake inaanza from 1 up to 99. Kwa hiyo ukiona standard access list yoyote, ukiona access list yoyote ni moja, sijui ni 10, hiyo tunasema ni standard. Ukiona ni 99 ni standard. Ukiona ni 100 tayari inaenda kwenye extended. Sasa tutaiona namna ya kuifanyia configuration. So how to configure this?
Mr. Minji,
Ndio.
Samahani, kuhusiana na hiyo issue ya hiyo range kwamba ni 1 to 99. Wanaonyesha kwamba hizo 1 to 99 ni number of devices au inakuwa ni nini hizo 1 to 99?
Kodi zinazo define access list in terms of number. Na, ndo naelezea hapa chini.
Oh, okay.
Numbered access list. Yaani ukakuta kabisa. Okay. Numbered access list. Sawa? Sasa hapa kuna two ways. Yaani kila kitu ni two ways. Traffic inbound au outbound ni mbili. Proto nani types ni mbili na hizi namna configure ni mbili. Kuna numbered access list and name access list. Wa numbered access list, all the access list applied to the same traffic direction must have the same number. Kwa mfano natumia sasa hiyo numbered ndio inakuja sasa zile range zake. Kwa mfano natumia standard. Kama nataka kuja ku apply nimeambiwa hivi nitengeneze access list ambayo nazuia 1 kwenda kwenye Tatu, nazuia mbili kwenda kwenye nne. Sijamzuia mbili kwenda kwenye tatu, nimemzuia mbili kwenda kwenye nne. Hii kumbuka, hii ni nazungumzia sasa kwa extended, kwa sababu standard huwezi kufanya hivi. Utakachokifanya ile numbered, kwa mfano nimechukua namba 100, hapo tayari zinakuwa ni access list mbili ambayo inakuwa kwenye rules access list sequence hizo. Hii hapa nikiweka 100, maana yake nitaweka ya kwanza 100 na ya pili nayo itakuwa na 100. Huwezi ukaweka ya pili 200 afu ukaja ukaapply kwenye interface the same. Hapana, hizo ni access list mbili tofauti. Kwa hiyo kama ni 100 na hii itakuwa ni 100. Na hata kama ziko tano, rules ziko tano, inakuwa ni 100, inakuwa ni 100, inakuwa ni 100. Kwa hiyo zinakuwa ni zinaenda zote kwa sababu zote utaziapply kwenye the same interface. Tusipate shida, tutaona practically. Lakini named all access list will use the same name. Nikisema all access list simaanisha access list zote, no. Required to apply based on direction. Ngoja niandike hivi. Kama na direction hii, manake itakuwa ni name fulani, labda direction hii itakuwa ni name fulani, japokuwa direction moja inaweza ikawa kwenye in na ikawa kwenye out. I mean name moja inaweza ikawa kwenye in na ikawa kwenye out, ila ninaposema hivyo maana yake utakuja kuona baadaye, unaweza ukawa umeambiwa access list moja iwe na rule tano. Access list huwa inakuwa kwenye rules. Concept ni kubwa, lakini naomba niibane. Inakuwa kwenye rules na kila rules zina applyiwa sequential, zina take action sequential. Nikiwa na rules namba 1, namba 2, namba 3, traffic ikiarrive inaanza kuchekiwa kwenye namba 1. Ikiona labda haimuhusu inaenda namba 2, haimuhusu inaenda namba 3. Namba 4 ni default access list ambayo ni deny by default. Kwa hiyo usipo permit traffic by default zinabidi denied. Tutakuja kuona kesho wakati tunafanya practical. So what to catch up now? Kuelewa kwamba kuna numbered na kuna named. Kesho tutadili sana na hizi. Kesho tutadili sana na hizi. Umeona eh? Kesho tutadili sana na hizi numbered and access list named. Kwa short introduction, kuna mwenye swali? Kama hamna swali, naam, come again.
Naomba rudia hapo tofauti ya hizo types za nani za access.
Hizi type kwenye standard na extended.
Yes.
Yeah, standard ni access list ambayo ina apply kwanza close to destination. Nikisema close to destination manake kama nimemwambia A asifike kwenye hao wawili, close to destination ni port hapa. Kwa nini? Kwa sababu kama nina interface nyingine hapa ya kwenda kwenye C, nikasema na apply hapa, manake kwa sababu standard inadili pia only na source IP. Kwa hiyo nikiapply source, kama inadili na source IP only, haina specific to destination. Yani haijui destination ni wapi. Kwa hiyo nikiapply close to source hapa, naweza nikasababisha huyu mmoja asifike hata kwenye C. One minute, sorry. Hello. Tuko pamoja? Kwa anaweza asifike hata kwenye C.
Ndio.
So ndio maana tunasema kwamba standard access list first ina deal only with single parameter ambayo ni source IP only. Only source IP. So must be applied close to what? Close to destination. Hiyo ya kwanza. Ya pili ina range ya 1 mpaka 10 mpaka 99 based on numbered access list.
Numbered access list. So unatakiwa kunote hivi. Kwa kifupi ni kwamba hata nika apply hapa kwenye interface giga bado nitamzuia kwenda huku, isipokuwa kama kuna watu wengine huku anaita labda D, sitamzuia kwa sababu tayari nimeapply hapa. Kwa hiyo interface haita take action, yeye kama anatakiwa kwenda huku pembeni huku kweli ataenda, ila bado nitamnyima traffic za kwenda huku. Kwa hiyo tunaposema standard uwe more specific to destination, they really mean it, wanamaanisha kweli kweli kweli, wanamaanisha inabidi uwe close to destination. Okay, extended sasa tukasema kwamba ina more than one parameter. This access list has more than one parameter. Unaweza ukaweka IP source na destination yake, port number source na destination, alafu unaweza uka apply close to source but not necessary, sio lazima sana, but they prefer close to source. Kiukweli, for standard it is you must check close to destination unless otherwise used for SSH, Telnet or NAT address, network address translation. Bila hivyo asio inabidi u apply close to source to destination. Range yake ya extended ni 100 mpaka 199. Hapo sawa? Okay, sasa naomba sasa nitoe the bonus things to check first before we leave the discussion today.
Ndio.
Nimeweka wapi? Hapa najiuliza nimeweka wapi? Yeah, hii hapa. Tarehe ngapi niliandaa hii? 2024 tarehe 22 mwezi wa 9. Okay. Hii ilikuwa ni definitions za kwenye Git, nani inaitwaga nini ile wakati tunasoma tulikuwa tunaitumia Geeks for Geeks, Geeks for Geeks. Lakini lengo langu sio hilo hapo. Kuna mahali niliandika, let me nitatoa maelekezo ni nini hichi natumia hapa, mtu anaweza akawa interested. Yeah. Niliandaga hivi notes nitashare na nyie. Hichi kinotes bwana, nilitoa set of rule defining control traffic and reduce network attack. Direction niliziandikaga hivi, nilitumia draw eye. Umeona nilivyozichora eh? Traffic direction eh? In out, in out. Kurudi hivi kuja hivi ni in out, in out. Yaani ile a very important issue. Sawa, ndio maana nimetumia tena huo mchoro. Access list standard types zake ndo hizi, maelezo yake anajaribu kuelezea. Kuna muda ina range 1 mpaka 99, lakini hata ukitumia hivi pia unamaanisha hivyo hivyo. Sawa. Oh my lord. Oh my lord. And this. Hii hapa inaitwa my note keeper. Asa ni bonge moja la tool kwa ajili ya kunani. Bonge moja la tool kwa ajili ya kusema unaandaa vi slide vyako na visave huko au kumbukumbu zako. Extended ndio hizo anaelezea, numbered sasa ndo tutadili hapo. Lakini anasema specifically router interface can have one outbound for IPv4, inbound for IPv, ndio ile nilikuwa naelezea. Sema nikisoma kunaona msije nikawafanya msinzie. Mtazama msome. Hapa nilitengenezaga kipindi hicho nadhani nilikuwa na Gen 3 nikaweka kakadude. So nita share hapo alafu tutaona tunafanyaje. Nita share in term of PDF kwa sababu nadhani hamna hii tool. Nita share in term of PDF. Okay, hapo tumeelewana eh?
Hiyo tu na download na kuinstall kawaida.
My note keeper. Unaweza yeah, of course una download na kuinstall kawaida. Kama mtaweza mkainstall, nitatuma kabisa hiki kidude chote. Sasa kina vingine ni ile kujisomea somea tu, unaweza ukafungua kusoma TCP kama unapenda, sijui mambo gani, Geeks for Geeks hivyo tu. Nilikuwa nasoma vinini hivyo, port hizi kuzishika. Sasa ile repetition ndio inakusaidia kuwa unakumbuka kumbuka vitu. Kuna static kama unataka firewall za Cisco, nilikuwa nafanya configuration hapa ya firewall, namna ya kuifanya.
Hii nilichoraga huu database. Hivi sijatachigi, sikuatach. Nilichoraga. Kwa unaweza ukachora hivi ukafanya na wewe kwa zone based firewall. Kwa kama mtakiinstall, of course nikikituma vitu vyote hivi utakuwa navyo. Kuna kingine cha kama mtainstall watakao fanikiwa wataniambia, nitatuma ili lote hapa. Kuna mmoja hivi la network ni kiboko. Ili la network hili kuna baadhi ya lecture za Cisco wakati nasoma CCNA nilizihifadhi huku nyingi nyingi sana, basic device configuration, sio mambo gani, port security, VLAN, wireless, yani mambo ni mengi. Nilikuwa nazikopi kabisa kule Cisco nazileta huku. Kwa kama mtu atafanikiwa kuinstall mtaniambia. Baada ya hapo kuna Linux. Kama mtu unapenda Linux, actually mi ni certify introduction ya Linux, nina certificate moja ya Linux zipo hapo. Kama unapenda sijui, yani all nilivyoisoma ile certification nilichukua notes zao zote. Kwa kama utapenda pia security FortiGate, kama unapenda FortiGate ila FortiGate sijaweka nadhani vitu vingi. Windows 7 nayo bado, Wireshark pia bado. Lakini ni kitu ambacho unaweza ukaandaa a lot of things for you to study. Niseme tu hivi. Umeona eh? Kwa hiyo kama unapenda pia Linux hii hapa. Na by the way kama IT lazima tu tuijue kwa sababu kuja kwenye backend ndugu yangu natoa macho tu unakuta receiver ni kweli ni receiver una run kwenye front end, ila ukija ukirudi ukaambiwa tuma logs, unatoa macho. So this was kwa kama kuna mtu atafanikiwa kuinstall inaitwa My Note Keeper. Angalia hichi kinani chake kina N hapa. Tafuta ile version ya zamani kidogo, usichukue za mpya. Mimi actually sija install. Nilichokifanya kwa sababu nikijaribu kuinstall unaona kwenye kompyuta sasa hivi kinaniletea wengi. Kwa hiyo nilichokifanya nichukue ile ya zamani nikakiweka kama just niwatumie hivyo hivyo na nyinyi. Nikakiweka. Kwa hiyo kimekuja kama sio setup. So maana hapa kinanitaka ni uninstall. Yaani kimekuja kwa hiyo nikarani tu hapa, nikakarani haka ka .exe. Ngoja niwatumie tu hichi. Nikakarani haka, hivyo karani. Kwa hiyo ndio maana nikifungua, ukiinstall inakuwa tofauti. Ukifungua nikakitabu kwenye kompyuta yangu hapa. Nikikifungua moja kwa moja hakiniletei information yoyote kwa sababu sio installed. Kwa hiyo naenda hapa, naenda kutafuta file, naenda open, naenda kutafuta faili langu hapa. Ile la network administration ndo la network, lakini ile la security liko nyuma. Kwa kama nataka la security, nafungua hapa la security na bonyeza cha security kinafunguka. Kama nataka kile cha administration cha network nikibonyeza hapa, sema ile kinafunguka. Ili nitakuja kulishare nikishakamilisha baadhi ya vitu huku. Sasa hivi nitashare la security. So unaona vinafunguka. Umeona eh? Vinafunguka. So na nitashare kama na wewe utaweza kufungua hivyo hivyo na kafungua tu haka. Alafu ndo unaenda ku open mwenyewe. So unaona sasa hivi wame update version, ukidownload inakuja kituko. Kwa hiyo nikatumia ile ambayo ninayo old. Sababu itoka 2020, unaona hapa 2023 sio ndio iliinstalliwa. Sasa hivi ukija ile hizi za current za ukienda ku Google ukidownload unakuta kime be updated, yani kinasumbua hicho, labda ukisome. Kinakuja kama haka haka hapa. Kwanza kako hapa haka. Kanakuja kama haka. Haka kananitesa kweli. Sikaelewage elewage, umeona naanza kuhangaika tu. Oh, ngoja.